Vikao vya rohoni. Na nilianza kwa kuweka msingi wa kumsaidia kila mmoja ajue kwa habari ya vikao, lakini pia sana leo nitaongea kwa habari ya hivyo vikao vya rohoni. Nitakuelezea pia aina za vikao ambavyo vinaweza kufanyika, na nitarudia kwa uchache kuhusiana na yale ambayo tumeyaongea jana, hasa kwa faida ya wale ambao hawakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulianza kujifunza kwa habari ya vikao vya rohoni, na nikasema vikao ni mkusanyiko au kusanyiko lolote ambalo linakuwa na pande mbili au watu wawili na zaidi, au pande mbili zinakuwa zimekutana na labda pande mbili au pande mbili na zaidi, na lengo lao kubwa linakuwa ni either kuna kitu, kuna majadiliano yanapaswa kufanyika, kuna makubaliano yanapaswa kufanyika, kuna sheria zinapaswa kutungwa, kuna masuluhisho yanapaswa kutokea, na kuna labda maelekezo yanapaswa kupokelewa ili yatendewe kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mahali utakapoona kikao kinafanyika, ujue kuna kitu fulani maalum. Kila kikao kina sababu. Kila kikao kina sababu. Lakini pia hata uwe vipi, kama hauruhusiwi kuingia kwenye kikao, ni hauruhusiwi kuingia kwenye kikao. Sio kila kikao, hata wewe hapa ukitaka kwenda tu pale bungeni ujiendee tu sasa hivi, hawatakuruhusu tu kuingia kirahisi rahisi. Lazima uwe ni miongoni mwa watu wanaohusika kwenye hicho kikao, au una jambo la kufanya kwenye hicho kikao au baada ya hicho kikao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikakuonyesha Mungu wetu ni Mungu anayefanya kazi. Mungu ni roho. Kwanza kabisa Mungu ni roho. Mungu ni roho. Anasema Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24. Anasema Mungu ni roho, na wale wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ule mstari wa 24 anasema Mungu ni roho, na wale wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maana kama Mungu ni roho, tunapoongelea kikao chochote ambacho Mungu atakuwa anakifanya, hujue ni kikao ambacho kitakuwa kinafanyika kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Kwa mara ya kwanza kabisa tunaona kikao cha kwanza kinafanyika. Hiki ndo ambacho sisi tumepata kukiona kinafanyika, na kinafanyika kwa ajili ya kufanya maamuzi fulani. Kumbe kuna wakati Mungu anaweza akafanya vitu peke yake, lakini kuna wakati atafanya vitu baada ya kikao fulani kufanyika. Akasema Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Angalia, na tumfanye mtu kwa sura. Hilo neno na tumfanye, maana yake Mungu kuna watu alikuwa anawashirikisha wakusanye mawazo, anawashirikisha waangalie kama hiyo hoja ina uzito au ina mashiko, ili waweze kuitendea kazi. Kama Mungu ndivyo alivyojenga utawala wake kabla hata mwanadamu hajaja, hata leo basi kuna mambo ambayo mbingu zikitaka kufanya lazima waweke kikao kwanza, wajadili ni nani tutamtuma, ni nani atakwenda kwa niaba yetu. Hata leo wanaweza kawa wanawaza ni nani tutamtuma asimame kwenye kiti cha urais au cha ubunge au cha udiwani au cha mkuu wa mkoa au cha mkuu wa wilaya au awe kiongozi wa kanisa au awe mjumbe wa mtaa au awe kiongozi kwenye biashara fulani au kwenye jambo fulani. Mbingu zina uwezo wa kukaa na zikajadili kwanza, wakajadili. Na familia yoyote au taasisi yoyote wasiokuwa na vikao ni taasisi ambayo ni dhaifu. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Naona sema tena haleluya. Nimesema hivi, taasisi yoyote au kikundi chochote ambacho kitakuwa kinajiongoza bila kuwa na vikao. Na vikao, watu wa Mungu, hatukai kujadili mabaya tu. Kuna wakati tunakaa ili kuweka mipango mkakati, tunakaa ili kuweka mipango. Kuna vikao vinakaa kwa ajili ya kutatua changamoto, kutatua mambo, kutafuta suluhu, inakuwaje, tufanyeje? Nani ana jambo labda, nani anawaza tofauti, labda tufanyeje? Kuna vikao vinakaa kwa ajili ya kuleta masuluhisho, kutatua changamoto. Kuna vikao pia vinakaa kwa ajili ya kupanga mipango, kusuka maono, kusuka mipango kule ambapo mnataka kuelekea, mnatengeneza dira yenu. Mfano sisi kama kanisa tunaweza kukaa kwenye kikao tukatengeneza dira ya nini tunataka kifanyike labda ndani ya miaka 5 ijayo, ndani ya miaka 50 ijayo. Na kwa mfano nimemsikia mtu mmoja anasema kwa mfano ilitakiwa tuwe mfano na maono. Maono labda ya miaka 50. Na hayo maono yanahitaji watu wakae chini.
Wapange, wasuke mipango. Na sio tu kila mtu. Tunahitaji watu wenye akili zinazoweza kufikiri vizuri. Wakae watengeneze hiyo mipango ambayo italibeba taifa kwa hicho kipindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nirudi hapa nikakwambia Mungu alikaa na Biblia inasema wakawa wanawaza tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Wakajadiliana, wakajadiliana, wakajadiliana. Walivyojadiliana ikamalizika. Mstari wa 27. Mstari wa 27, majadiliano yao yalivyofika mwisho, mstari wa 27, mstari wa 27, Biblia inasema Mungu akamfanya mwanaume na mwanamke akawafanya. Mwanaume na mwanamke akawafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya tena. Naomba mnisaidie kuwasha TV hapa. Aya. Tuendelee sasa. Kwa hiyo sasa Mungu, mstari wa 27, Mwanzo sura ile ya kwanza ule mstari wa 27, Mwanzo sura ile ya kwanza, baada ya kikao, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, kilikuwa ni kikao kinaendelea. Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 27 anasema Mungu akaumba. Safari hii tunaona Mungu ameumba kutoka kwenye nini? Kikao. Wamejadili kwanza na baadaye Mungu akafanyeje? Akaumba mtu. Kwa nini? Kwa mfano wake. Alafu anasema kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo unapomuona mwanadamu, mwanadamu ni matokeo ya kikao ambacho kiliwahi kukaa kwenye ulimwengu wa roho. Wewe ni zao la majadiliano ambayo yalifanyika na yakafikia muafaka. Bila hivyo usingekuwepo. Aya, nikakwambia vikao vinaweza vikalenga kutunga sheria, kufanya maamuzi, kuweka hitimisho, kuleta mapatano, kupitisha ajenda fulani ambazo zinatakiwa kufanikiwa au zinatakiwa kupata ridhaa ile kwamba tumekubaliana na ndivyo itakavyokuwa. Na chochote kinachokubaliwa kwenye kikao, watu wengine wote wanapaswa kukifuata. Na ndio maana leo nataka katika jina la Yesu, tunapojifunza jambo hili, ufikie mahali pawe kuwa na uwezo wa kushiriki vikao vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu angalia, inawezekana watu wachache wakatuwakilisha kwenye kushiriki kwenye vikao, lakini yale yatakayotungwa kwenye vikao hayawi kwa ajili ya watu wachache, yanakuwa kwa ajili ya watu wengi. Maanake watu wachache wanaweza wakashiriki kwenye kikao cha ukoo wa familia, wakasema Bwana, kwenye ukoo wetu hatatoka mtu yeyote ambaye ni wa maana. Watu wachache tu. Na wachache wanaweza kukutana kwenye kaburi la babu pale, wakasema babu, wanao tumekuja kujikabidhi kwako tena babu. Babu tusaidie. Kuna wengine wameokoka, wamepotea, wamekataa mila, hawataki masuala ya kupalilia kaburi si na kujengea na kufanya ibada, hawataki tena. Kwa hiyo babu, tunakusii kule walipo, labda kule walipo wasifanikiwe, kule walipo wasiendelee. Wanapokubaliana hivyo, haya maswala yanakuja kutekelezwa kwenye maisha yetu. Utashangaa unaona vitu vinatokea ambapo hata wewe uelewi, hujakubaliana navyo, hukuwepo wakati wanakubaliana, hukuwepo wakati wanapitisha hizo ajenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende moja kwa moja. Nataka leo niongelee aina tatu za vikao, aina tatu za vikao, aina tatu za vikao. Alafu kutokea hapa tutaomba na tupata muda tutaongea pia mambo ya kufahamu kuhusu vikao vya rohoni. Aina tatu za vikao. Aina ya kwanza ya vikao ni vikao vya mbinguni au vya kimungu. Vikao vya kimungu tukaita divine council. Vikao vya kimungu ambavyo kunakuwa kwenye hivi vikao vya kimungu, jambo la kwanza tunaweza tukawa na utatu wa Mungu tu kwenye hicho kikao. Anaweza kawa ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Vikao vya kimungu. Vikao vya kimungu vinaweza kuhudhuriwa na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini pia vikao vya kimungu vinaweza vikahudhuriwa na huo utatu wa Mungu, lakini pia pamoja na viumbe vingine vya nuru. Nikisema viumbe vya nuru naongelea Malaika wema. Naongelea malaika wema. Naongelea pia wana wa Mungu. Wana wa Mungu wanaweza kuhudhuria hivyo vikao. Ndio maana nimesema viumbe vyote vya nini? Vya nuru. Kwa mfano kitabu cha Ufunuo sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 13. Ufunuo sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 13. Anasema huyu ni Yohana anaongea. Anasema Mungu, Ufunuo sura ya 5. Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 13. Anasema kisha nikaona katika mkono wa kuume wa yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Mstari wa pili anasema nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu akisema, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja zile muhuri zake? Huyu malaika amesimama, huyu malaika amesimama. Hapo kuna viumbe wa aina tatu. Kwanza kabisa mstari wa kwanza anasema kisha, mstari wa kwanza anasema kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Maana yake wa kwanza aliyekuwa hapo ni Mungu, alikuwepo. Mungu alikuwepo ambaye ameketi juu ya kiti cha enzi. Na katika mkono wake wa kuume kilionekana kitabu kimewekwa pale. Mstari wa pili anasema kisha malaika wa Bwana mwenye nguvu akawa akihubiri kwa sauti kuu. Maana yake wa pili ambaye tunamuona kwenye hichi kikao ni malaika wa Bwana mwenye nguvu. Sema tena, malaika wa Bwana mwenye nguvu. Maana yake wa pili ambaye anahubiri au tunamuona kwenye kikao ni malaika wa Bwana. Lakini pia watatu ambaye tunamuona kwenye kikao ni Yohana mwenyewe. Yohana mwenyewe ambaye ameandika kitabu. Kwa sababu tunajuaje na Yohana alikuwepo? Ni kwa kuangalia mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza anasema, mstari wa kwanza tena. Mstari wa kwanza tena. Anasema kisha nikaona. Huyo anayesema kisha nikaona, maana yake alikuwepo kwenye hicho kikao. Na alikuwepo kwa sababu kirudi Yohana sura ya 4 ule mstari wa kwanza, Yohana sura ya 4, walimuita, walimuinvite, wakamwambia panda hata huku, tuna mambo ya kujadili, tuna kikao unapaswa kukishuhudia na kusikiliza yanayoendelea. Sura ya 4 mstari wa kwanza anasema baada ya hayo naliona natazama mlango ukafunguka mbinguni. Maana yake mlango ulifunguka ili Yohana aende kwenye vikao vya mbinguni. Anasema nikaona mlango umefunguka mbinguni na sauti ile ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu ikinena nami. Anasema ikasema panda hata huku. Sema panda hata huku. Sema panda hata huku. Sema tena panda hata huku. Biblia inasema Yohana akaitwa panda hata huku. Maana yake ni kwamba ili mtu yeyote aweze kuhudhuria vikao vya mbinguni lazima upande, lazima upande. Na mojawapo ya njia yetu ya kupanda ni kwa kukaa na kumgoja Bwana mahali pa maombi. Anasema ukiwa unamgoja atakutia nguvu mpya na wewe utaanza kupanda juu kwa mbawa kama tai. Mahali pengine anasema na njia za kwenda Sayuni zipo kwenye mioyo yetu. Unapoanza kuabudu, hiyo ni njia yako ya kupanda. Unapoanza kumwimbia Bwana nyimbo za kumsifu, hiyo ni njia yako ya kupanda. Unapoanza kusimama na kulikiri neno la Mungu na kuomba na kupambana kwenye maombi, hiyo ni njia yako ya kupanda. Kila anayeomba ni mtu anayepanda. Kila anayeabudu ni mtu anayepanda. Kila anayefanya kukiri neno ni mtu anayepanda. Rohoni mlango unafunguka, unaenda na kuombea kuanzia leo ya kwamba mlango ufunguke kwa ajili yako, na vile vikao ambavyo vinaendelea kule mbinguni kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya kizazi hiki, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ukoo wako, na wewe uwe ni miongoni mwa watu watakaohudhuria katika jina la Yesu. Nasema sijasikia amina ya nguvu, nasikia amina yako ya nguvu katika jina la Yesu. Nasema kuanzia leo mlango ufunguke kwa ajili yako, na wewe ni miongoni mwa watu ambao watashiriki. Huyu ni Paulo anasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, anasema nami nafahamu habari za mtu mmoja ya kwamba sijui alikuwa katika mwili au alikuwa katika roho, lakini alipandishwa hata mbingu ya tatu. Wewe kuanzia leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, uanze kupanda, uanze kupanda. Hautaomba ukabakia hapa, utaomba ukiwa unapanda. Roho yako itapanda hata kwenye kiti cha enzi cha Jehova. Yale ambayo Yohana aliyasikia na kuyaona, na wewe uanze kuyasikia na kuyaona. Kila uliye hapa na unayefuatilia kwa njia ya mtandao, pokea hiyo nguvu ya Bwana kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuinuka katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuinuka katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa Kuna sauti rohoni inakuita, panda hata huku, panda hata huku. Kuna mambo ya taifa unapaswa kuyaona, panda hata huku. Sema ninapanda, sema ninapanda, sema ninapanda, sema ninapanda katika jina la Yesu. Na upande kwa jina la Yesu. Hautakuwa mtu wa kawaida kuanzia leo. Nasema hautakuwa mtu wa kawaida kuanzia leo. Nilikwambia ile kanisa tumehama kutoka kwenye ulegelege, tumeingia kwenye jeshi. Sisi ni jeshi la Bwana. Maana yake hata mkao wetu wa ibada tunakaa kijeshi. Amina yako unavyoitikia unaitikia kijeshi. Namna yako ya kuomba unaomba kijeshi. Namna yako chochote tukifanya tunafanya kijeshi. Sema tunafanya kijeshi. Sema tena tunafanya kijeshi. Uwezo ukahudhuria maombi ya siku 50 na usifanye vitu kijeshi. Sisi ni askari katika jeshi la Bwana. Kwa hiyo Biblia inasema mlango ukafunguka, wakamuita Yohana. Wakamwambia Yohana, Yohana, panda hata huku. Kumbe inawezekana kabisa ukawa uko hapa na mbingu zikawa zinakuchukua wakati mwingine. Mungu anakuchukua. Inawezekana kabisa Mungu akawa anakuchukua. Ukaanza kuona matukio na mambo ambayo Mungu anakusudia uone. Kuna wakati kabisa haya mambo yaanze kutokea katika jina la Yesu. Nasema tena haya mambo yaanze kutokea katika jina la Yesu. Tuwe na watu ambao watakuwa hata wakati mwingine sijui utakuwa umelala, lakini utakuwa unatwaliwa. Na wakati mwingine utakuwa unashindwa kuelewa kwamba uko mwilini au uko rohoni, lakini ndio umetwaliwa hivyo sasa. Ndio umetwaliwa hivyo sasa. Yohana akaitwa, wakamwambia panda hata huku. Mstari wa pili, Ufunuo wa Yohana sura ya 4, huo mstari wa pili. Mstari wa pili anasema hivi, angalia wakati anaitwa na kuambiwa apande hata huko. Angalia uone alikuwa katika hali gani. Anasema na mara na alikuwa katika nini? Roho. Maana yake moja ya kitu kitakusaidia uweze kushiriki vikao vya mbinguni, amua kuwa wa kiroho. Na kuwa wa kiroho, cha kwanza kunaanza na ufahamu, kujitambua ya kwamba wewe ni roho, wewe sio mwili. Na pili, unaanza kuishi kulingana na huo ufahamu. Unaishi kwa kuangalia ulimwengu wa roho sana kuliko unavyoangalia ulimwengu wa mwili sana. Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 hadi wa 18, anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali tuviangalie visivyoonekana, maana vinavyoonekana ni vya muda tu. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 hadi wa 18 anasema vinavyoonekana ni vya muda tu, ni vya muda. Lolote unaloliona it is subject to change. Kwa Kiingereza hilo neno ni la muda. Hilo neno anasema mstari wa 18 anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Anasema kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya nini? Ni vya milele. Neno vinavyoonekana ni vya muda tu, maana yake chochote unachokiona kinaweza kubadilika. Chochote unachokiona, ni ugonjwa unauona ndani yako, una uwezo wa kubadilika. Ni hali mbaya unaiona kwenye maisha yako, ina uwezo wa kubadilika. Ni tatizo unaliona kwenye ndoa, lina uwezo wa kubadilika. Hakuna kinachoonekana ambacho hakiwezi kubadilika. Narudia tena, hakuna kinachoonekana. Hata kama daktari amesema hakiwezekani kubadilika, ulimwengu wa roho una uwezo wa kubadilisha. Chochote ambacho kwenye ulimwengu wa mwili wamesema hakiwezi kubadilika, ulimwengu wa roho una uwezo wa kubadilisha. Ndio maana unaona Lazaro aliyekuwa amekufa ndani ya siku 4 ameanza kunuka, wameshamzika tayari, ana siku 4 yuko kaburini. Yesu alipofika mahali pale, ulimwengu wa mwili ulikuwa umeshakataa, Lazaro hawezi kuishi tena. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa ni wa kiroho, alikuwa anaona uwezekano wa Lazaro kuanza kuishi tena. Na kuombea kuanzia leo, chochote ambacho kipo kwenye ulimwengu wa mwili kimegoma kubadilika, ninakiamrisha badilika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Iwe ni ugonjwa ukuachie, ukuachie. Iwe ni tatizo, ni changamoto, ikuachie kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa uione nuru ya Bwana kwenye njia yako. Kuanzia sasa uone uzima wa roho kwenye njia yako katika jina la Yesu. Anasema tusiviangalie vinavyoonekana. Sasa tunaviangaliaje visivyoonekana? Tunaviangaliaje visivyoonekana? Kwanza havionekani, tunaviangaliaje visivyoonekana? Unaweza kuanza kwanza tunaviangaliaje visivyoonekana? Na wakati ameshasema havionekani. Visivyoonekana hapo tunaongelea mambo ya kiroho. Tunaongelea ulimwengu wa roho ambao kwa macho ya damu na nyama hauwezi kuuona vizuri. Tunaongelea vitu vya kiroho. Kuna vitu pia havionekani kwa macho ya kawaida japo ni vya kimwili. Kwa mfano bacteria wale. Mpaka upate vifaa fulani wakusaidie, labda utumie microscope au vifaa vingine uweze kuona vile vijidudu vidogo vidogo. Sasa visivyoonekana hapa Sio hivyo vijidudu ambavyo havioni kwa macho kawaida. Naongelea vile ambavyo vipo kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Turudi ile Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza. Kwa hiyo Yohana naye pia alikuwepo kwenye kikao. Na sio Yohana tu peke yake. Kwa hiyo kwanza tuliona Mungu yupo ambaye ameketi juu ya kiti cha enzi. Pili tukaona malaika wa Bwana mwenye nguvu naye yupo. Tatu tumeona Yohana alikuwepo. Twende mstari wa hiyo sura ya 5 mstari wa 3. Anasema malaika akahubiri akasema, nani atakayeweza kuzifungua kile kitabu na kuvunja muhuri zake? Anasema wala hapakuwa na mtu mbinguni. Maana mbinguni walikuwa wanaangalia mtu kwenye hicho kikao, kuna mtu walikuwa wanamtafuta. Anasema wala juu ya nchi. Maana yake vikao vya mbinguni vina uwezo wa kujadili mambo au watu wa mbinguni, vina uwezo pia kujadili watu walio juu ya nchi, na vina uwezo pia kujadili mambo yanayoendelea chini ya nchi. Angalia hapa anasema wala hapakuwa na mtu mbinguni. Maana katika kikao chao walikuwa wanafanya research, walikuwa wanafanya uchunguzi, na katika kuchunguza walikuwa wanajadili, wakaangalia mbinguni, wakaona mbinguni hakuna, wakaangalia na juu ya nchi, wakaona na juu ya nchi hakuna, wakaangalia na chini ya nchi, wakaona na chini ya nchi hakuna. Anasema hakuna aliyeweza kufungua hicho kitabu wala kukitazama. Mstari ule wa 4. Yohana anasema akalia sana kwa sababu hapakuonekana mtu aliyestahili kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Angalia, tunapata kwenye mstari wa 5 tunapata kundi la 4 la watu ambao walikuwepo kwenye mstari wa 5. Anasema na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia usilie. Hebu sema usilie. Sema tena usilie. Na nimtie moyo kila Mtanzania ambaye anaona yanaendelea na yanamtia hofu, yanamtia mashaka, na nikwambie usilie. Tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kufungua hicho kitabu na muhuri zake. Ameshinda apate kuipa Tanzania mwanzo mpya tena. Yeye ameshinda apate kuitengeneza Tanzania tena. Yeye ameshinda apate kuwafuta machozi wa Tanzania tena katika jina la Yesu. Anasema akaniambia usilie, mmoja wapo wale wazee. Maana yake na wazee pia walikuwepo. Hawa ni wale wazee 24 walikuwepo. Na wazee walikuwepo wakati kikao kinaendelea. Tena mstari wa 6. Anasema nikaona katika kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne. Maana wengine tena ambao walikuwepo kundi la tano hilo ni wale wenye uhai wanne. Na hao wenye uhai wanne wanatembea na Mungu. Kila Mungu anapoenda wanaenda naye. Na hawa wenye uhai wanne wana macho kila mahali. Wana macho kila mahali. Na hii sababu mojawapo kwa nini wana macho kila mahali, kwa sababu Mungu anaweza akawa anaelekea huku. Sasa wewe ukisema mpaka ugeuke kwa spidi ya Mungu, mpaka ugeuke uangalie, utakuja kukuta Mungu alishakuacha muda mrefu. Kwa hiyo moja ya sababu kwa nini wana macho kila mahali ni waweze kuziona movement za Mungu na kwenda kila haraka, kwenda kila ambapo Mungu anaenda kwa wakati, kufanya kila ambacho Mungu anasema kwa wakati. Anasema na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama. Maana yake wa sita ambaye alikuwepo ni Bwana Yesu, na wakati huo alikuwa anaitwa mwana kondoo. Anasema alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Mstari wa 7 labda tuishie hapo. Mstari wa 7 anasema akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, maanake Mungu huyo sasa. Yesu akaja akakitoa kile kitabu. Mstari wa 8 anasema hata alipokuwa akikitoa, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kitasa, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Maombi yako unapoomba kule mbinguni yanabebwa na wazee 24. Yanabebwa pia na wale wenye uhai wanne. Wamehifadhi maombi yako kwenye vitasa vinaitwa vitasa vya dhahabu. Imagine maombi yote unayoomba, unaomba usiku, unaomba asubuhi, unaomba jioni, muda wote unaomba, maombi yako yanahifadhiwa. Anasema ya maombi ni kama manukato, yanahifadhiwa kama manukato kwenye vitasa vya dhahabu. Hivi kweli kabisa unataka kuniambia maombi yako hayana thamani mpaka yabebwe kwenye vitasa vya dhahabu? Chupa iliyobeba maombi yako ni chupa ya dhahabu. Maombi yako yana thamani. Ndio maana Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, kama akiomba kwa nini? Kwa bidii. Maana unavyoongeza kuomba kwa bidii kwenye haya maombi ya siku 50, unavyoongeza kuomba kwa bidii, maombi yako mbele za Mungu yanafaa sana.
Yanakuwa ni manukato ambayo yanamvutia sana kupita maelezo. Anasema ambayo ni maombi ya watakatifu. Kwa hiyo vikao vya mbinguni vinaweza vikahudhuriwa na Mungu, ule utatu wa Mungu, lakini pia vinaweza vikahudhuriwa na utatu wa Mungu na viumbe vya nuru. Nisema viumbe vya nuru, nimeongelea mtu ambaye ni wewe, naongelea pia malaika wa Mungu na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne, hasa wale ambao ni watakatifu. Lakini pia vikao vya mbinguni vinaweza vikahudhuriwa na utatu wa Mungu, hivyo viumbe vya rohoni, na utatu wa Mungu na viumbe vya rohoni, upande wa nuru na upande wa giza. Maana hata shetani ana uwezo wa kuhudhuria baadhi ya vikao hivi. Shetani ana uwezo wa kuhudhuria baadhi ya vikao hivi. Biblia inasema kwenye Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Anasema hapo ambapo wana wa Mungu walienda kujidhihirisha mbele za uso wa Mungu, anasema shetani naye akaenda kati yao. Maana yake akajichanganya, na hawakosekanagi. Tunaweza tukaanza mfungo wetu wa siku 50 na wana wa shetani nao hawachelewagi, wanajichanganya, wanaenda. Na nataka nikueleze, mara zote shetani ana tabia ya kujichanganya. Kitakachomfichua shetani kwenye mchanganyiko mlionao, cha kwanza ni moto. Moto unapokolea kwenye kusanyiko, moto unapokolea kwenye kanisa, shetani hawezi kuvumilia. Huwa kuna muda unafika anachomoka. Biblia inasema wakati fulani Petro alikusanya mzigo, Paulo alikusanya mzigo wa kuni kwenye Matendo 28, alikusanya mzigo wa kuni. Anasema na ule mzigo wa kuni ulikuwa una nyoka amejisonga songa kule kwenye kuni, amekaa kama kuni. Anasema Paulo alivyochukua ule mzigo wa kuni akaenda akautupa kwenye moto, anasema na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Lakini nachotaka ukione kwamba moto ukiongezeka, shetani aweze akakaa kwenye ile kusanyiko la watu wa Mungu. Na hata sisi kama kanisa tunaomba katika jina la Yesu, mahali hapa pana moto, hakuna nyoka atakaa katikati yetu katika jina la Yesu. Yeyote ambaye amebeba ajenda ya kuzimu akiingia mahali hapa aanze kuteketea, aanze kuteketea, aanze kuteketea, kuanzia anapokanyaga malango ya kuingilia kwenye kanisa mpaka hapa ateketee. Sema ateketee, sema ateketee, sema ateketee kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, yeyote ambaye amebeba ajenda ya kuzimu anapokanyaga malango ya nyumbani kwangu ateketee, ateketee. Yeyote ambaye amebeba ajenda ya kuzimu anapokanyaga malango ya ofisi yangu ateketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ateketee kwa jina la Yesu. Shetani wakati mwingine ana uwezo wa kujichanganya. Na hapa nataka nikuhimize, be very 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 careful. Uwe makini sana. Unaweza ukafikiri kwenye kila kusanyiko wote walioko pale ni wana wa Mungu. Sio, sio, sio. Kuna wakati shetani anakusanya na watu wake pia, wanakusanyika pamoja na watu wa Mungu. Unashangaa, unamwamini mtu, unahisi ni mtumishi wa Mungu, unamwamini, lakini kuna matukio anakuja anakufanyia hata wewe mwenyewe unashangaa. Unasema mbona watu wa Mungu hawezi wakanifanyia jambo la hivi? Ukiona dalili ya hivyo au ukimwona mtu wa hivyo, ujue ni shetani amejichanganya katikati ya wana wa Mungu. Na shetani ambaye wewe ulifundishwa, shetani ambaye ulifundishwa, uliambiwa ana mapembe, si ndio? Ukaambia shetani wako ana mapembe, anatisha. Ukikutana naye unaogopa. Shetani angekuwa na mapembe akakujia akiwa na mapembe, wewe usingemkubali shetani. Shetani anatenda kazi kupitia watu. Kitabu cha Matendo sura ya 13 mstari wa 6 hadi mstari wa 9. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6 hadi mstari wa 9. Anasema, anaongea kwa habari za ndugu mmoja. Anasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakamwona mtu mmoja. Angalia, wamemwona nani kwanza? Mtu mmoja mchawi. Ni mtu lakini ni nini pia? Ni mchawi. Lakini pia ni nani? Ni nabii wa uongo. Angalia, ni nabii lakini ni nabii wa nini? Wa uongo. Tafsiri yake kusema nabii wa uongo, maana yake huyu jamaa anaweza akawa alikuwa na kanisa. Anaweza akawa alikuwa na kanisa, ana washirika, ana watu ambao huwa anawatabiriaga. Anaonekana ni kama vile ni mtumishi wa Mungu, ana watu anawatabiria, lakini Biblia inasema ni mchawi Ni nabii wa uongo. Jina lake anaitwa nani? Ba Yesu. Neno Ba Yesu, Ba Yesu, hilo neno Ba, maana yake ni mwana wa. Kwa mfano, kuna mtu alikuwa anaitwa Bartimayo. Bartimayo maana yake ni mwana wa Timayo. Bartimayo maana yake ni mwana wa Timayo. Kwa hiyo ukisema Ba Yesu, huyu jamaa jina lake alikuwa anajiita Ba Yesu. Hii ni nickname yake. Hii ni ile AKA. Unasikia mtu anajiita mimi ni jina gani? Nipeni jina gani? Ana majina yao ya moto moto kweli. Mimi ni moto uteketezao. Mtu anajiita mimi ni nabii, nabii moto uteketezao usiobakisha chochote. Ukipita umeharibu vyote. Mimi ni nabii moto uteketezao sasa angalia nickname ya huyu jamaa ambayo alijipa, kwa sababu watu wanajiita wenyewe, wanajipa majina wenyewe. Alijiita Ba Yesu, maana yake mwana wa Yesu. Sio kila mahali wanapotaja Yesu ni kweli ni huyu Yesu tunayemjua. Kuna mtu alikuwa anaitwa Yusto, lakini jina lake alikuwa anaitwa Yesu. Anaitwa Yesu ambaye jina lake lingine lilikuwa ni Yusto, lakini anaitwa Yesu. Sasa huyu ndugu, mstari wa 7, jina lake halisi alikuwa anaitwa, jina lake halisi, mstari wa 8, nenda mstari wa 8. Jina lake halisi alikuwa anaitwa Elima. Elima ndo alikuwa jina lake halisi. Elima. Tunakujua we ni Elima. Ni lini ulianza kujiita Ba Yesu? Maana ndiyo tafsiri ya jina lake. Rudi mstari wa 7. Anasema sasa mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akamwita Barnaba na Sauli waje kwake akitaka kulisikia neno la Mungu. Mstari wa 8 anasema huyu Elima ambaye ni mchawi akashindana nao, akasema akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Kuna mtu anaweza akakuita ili akusaidie, na kuna mchawi anaweza akashindana na huyo mtu ili asikusaidie. Asikusaidie. Sema leo katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Yoyote ambaye anawatia watu moyo wa kutokuniamini, katika jina la Yesu, kuanzia sasa ninamharibu, ninamharibu, aharibike, aharibike, aharibike kwa jina la Yesu. Kama mtu anaweza kutia watu moyo wa kuiacha imani ya Yesu, maana mtu anaweza katia watu ambao wangekusaidia kwenye maisha yako akawatia moyo wa kutokukuamini. Shaka watu wa kukuamini tu. Sio kwamba wewe sio mwaminifu, sio kwamba wewe sio mtii, sio kwamba wewe, yani unashangaa tu hawakuamini tu. Au mtu alikuwa ameanza kukuamini akwambia bwana, nitakupa mtaji wa biashara, nitakupa 500,000, uanze kufungua ile biashara yako ya genge. Unashangaa baada ya wiki mbili, wiki tatu, huyo mtu ni kama vile hata simu zako hapokei tena, hata kukuona hataki kukuona tena. Baadaye unakuja unaambiwa hakuamini tena, anakuongea vibaya. Ni moyo wa kutokuamini amejazwa. Sasa mstari wa 9, kilichofanya nisome ile andiko ni huu mstari wa 9. Sauli ambaye anasema Sauli ambaye ndio Paulo, akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasemaje? Akamkazia macho akasemaje? Mstari wa 10. E mwana wa Ibilisi. Mstari wa 10. E mwana wa Ibilisi. Anasema akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa nani? Mwana wa nani? Kama kuna wana wa Mungu, kuna wana wa Ibilisi pia. Shetani ana watoto wake na anatenda kazi kupitia watoto wake. Mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Maanake moja ya ajenda ambayo shetani anaibeba hata anapompachika mtu na kumweka kwenye kanisa fulani, kazi yake ni kupotoa njia za Bwana. Kupotoa maana yake ni kupindisha, ni kupindisha, ni kupindisha. Jambo lako litakiwa uliendee kwa kasi, yeye anatokea na analipindisha. Ngoja nikusomee kwa Kiingereza. Ngoja nikusomee kwa Kiingereza. Hiyo hiyo Matendo sura ya 13, huo mstari wa 10, huo mstari wa 10 kwa Kiingereza. Anasema hivi, and said, O full of all subtlety, anasema, and all mischief, thou child of the devil. Mwana, sio tu mwana wa Ibilisi, mwana wa uovu, child of the devil. Anasema thou enemy of all righteousness. Anasema will thou not cease to pervert?
Neno to pervert ni kupindisha. Kupindisha. Kazi yao wanapoingia kwenye kanisa ni kupindisha. Kama kuna mtu ambaye angebakia kanisani, wanapindisha maisha yake, wanapindisha ndoa yake, wanapindisha uchumi wake. Sema katika jina la Yesu, kila mwana wa Ibilisi ambaye amebeba ajenda ya kupindisha njia za maisha yangu, ya kupindisha njia, kwa jina la Yesu na kuamrisha kuanzia sasa, haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu. Wewe ambaye umebeba ajenda ya kupindisha njia za Bwana kwenye maisha yangu, na kuharibu kwa damu ya Yesu, na kuharibu kwa damu ya Yesu. Hebu omba kwa dakika moja, amrisha kwa dakika moja. Hata njia ya Yesu ilikuwa imepindishwa. Anasema Yohana alitangulia mbele ya njia ya Yesu. Yohana alitangulia, Isaya 40 mstari wa 4, akanyoosha mahali palipopotoka. Maana yake hata njia ya Yesu ilianza kupindishwa, ilianza kupindishwa. Pambana, amrisha yeyote ambaye anapindisha njia yako ya safari, njia yako ya biashara, njia yako ya siasa, njia yako ya uchumi, yeyote ambaye anapindisha mambo ya maisha yako, yeyote ambaye anapindisha unabii ambao umeshaachiliwa juu yako, yeyote ambaye anapindisha njia ya hatima na kusudi lako, mwamrishe anguke. Haribika, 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 haribika kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu. Isaya 40 mstari wa 4, shanda bakapa mandarakayada mashapariata, anasema na kila bonde litainuliwa, na kila mlima na kilima kinashushwa, na palipopotoka hapatakuwa pamenyoka. Njia ya Yesu ilipindishwa, njia ya Yesu ilipindishwa. Akahitajika kuja Yohana ili aiurudishe kwenye njia, ili ainyoshe. Na nyosha, na nyosha, na nyosha, na nyosha njia yako, na nyosha mapito yako, na nyosha njia yako. Kuanzia sasa zile kona kona tunaziondoa, zile kona kona tunaziondoa. Njia ya Masihi wa Bwana wa maono haya Baba Yesu, kwa maombi haya tunanyosha njia yake. Yote ambayo ulikuwa unajaribu kupindisha, tunakupindisha wewe, tunakupindisha wewe. Sema kwa jina Yesu, sema kwa jina Yesu, yoyote ambaye umebeba ajenda ya kupindisha njia ya Masihi wa Bwana, hatuna kuharibu, hatuna kuharibu kwa jina la Yesu. Moja ya kazi ya wana wa Ibilisi ni kupindisha njia za watu ambao hawakupaswa kupindishwa. Luka sura ya 13 kuanzia mstari wa 11 anaongea kwa habari ya mwanamke mmoja ambaye Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa na pepo wa udhaifu. Anasema huyu pepo wa udhaifu, na hii ni ripoti ambayo Yesu anaitoa. Luka 13 mstari wa 11 anasema huyu mama alikuwa na pepo wa udhaifu ambaye alimkalia kwenye uti wa mgongo. Alimkalia kiasi ambacho huyu mama alifikia mahali akawa hawezi kujinyoosha kabisa. Maana yake pepo alimkalia na akapindana. Nisikilize kwa makini na uniangalie mimi. Biblia inasema pepo alimkalia na akapindana. Maana yake ukiona huyu mama amepindana, sio kwa sababu ya uzee, sio kwa sababu amezeeka, sio kwa sababu hali vizuri, anakula vizuri, sio kwa sababu amechoka, au sio kwa sababu ya umaskini. Sio maskini, ni pepo la kupindisha mambo limemkalia, naye hawezi kujinyoosha kabisa. Mstari ule wa 12. Mstari wa 12 anasema Yesu alipomwona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Mstari wa 13 Yesu anamkemea yule pepo, akaweka mikono yake naye akanyooka mara hiyo hiyo, akamtukuza Mungu. Sasa ngoja nikuonyeshe. Twende mstari unaoendelea. Mafarisayo wakakasirika. Wakasema, kwa nini anamponya mtu siku ya Sabato? Yesu akasema kuna siku sita za kufanya kazi. Yesu akajibu akasema, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponye katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Wakawa wanawaambia watu, in fact hapo walikuwa wanawaambia watu. Mstari ule wa 15, angalia mstari wa 15. Anasema lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, amfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Mstari wa 16, kuna siri imejificha hapa. Anasema na mwanamke huyu aliye wa uzao wa nani? Wa Ibrahim, ambaye shetani amefanyeje? Amemfunga kwa miaka hii 18. Hiyo kusema aliye wa mzao wa Ibrahim, maana yake ni mwanamke ambaye hakupaswa kufungwa.
Kuna watu wamefungwa na hawajapaswa kufunga. Unabii unasema hakuna mzao wa Ibrahimu anayepaswa kufunga. Hakuna anayepaswa kufunga. Hakuna anayepaswa kukaa kwenye vifungo. Sema katika jina la Yesu, kila roho za kupindisha mambo, zinazopindisha uchumi wangu, zinazopindisha ndoa yangu, zinazopindisha hatima yangu, kuanzia leo nawakemea kwa jina la Yesu. Achia njia yangu. Malaika wa Bwana, tangulia mbele yangu, inyooshe njia yangu kwa damu ya Yesu. Sasa turudi pale. Turudi pale. Turudi pale. Kwa hiyo nikakwambia hivi vikao vya rohoni, hivi vikao vya rohoni, Biblia inasema shetani akajihudhurisha, akahudhuria kwenye kile kikao. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Nirudishe pale. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Anasema wana wa Mungu walipoenda kujihudhurisha. Ndio maana pia uwe makini unapoingia kwenye ibada. Uwe makini. Sio kila anayekusanyika pamoja na sisi anakuwa ni wa kwetu. Biblia inasema kuna wengine walikuwa pamoja nasi lakini hawakuwa wa kwetu. Walikuwa pamoja nasi lakini hawakuwa wa kwetu. Walitembea pamoja nasi, walikula pamoja nasi, waliishi pamoja nasi, walisikiliza mafundisho pamoja nasi, lakini hawakuwa wa kwetu. Pokea neema ya kuwajua wasiokuwa wa kwetu walio pamoja nasi sasa katika jina la Yesu, ili usiambatane nao, ili usiwape mkono wa shirika. Kuna watu wanaweza kuwa wanaonekana kama vile wanakukubali, wanakubali unachokifanya, wanakupigia makofi, wanaonekana wako pamoja nawe lakini hawako upande wako. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Aya. Yes, hiyo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 19 anasema walitoka kwetu lakini hawakuwa nini? Wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi. Anasema lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba sio wote walio, anasema sio wote walio wa kwetu. Maana yake tulikuwa nao, tulikula nao, tulicheza nao, tuliishi nao, lakini hawakuwa wa kwetu. Uwe na hili jicho unavyomwangalia kila mtu, ili ujue wa kwako ni yupi na asiyekuwa wa kwako ni yupi. Usije ukamwamini asiyekuwa wa kwako ukamfanya kama wa kwako, ukaanza kumwelezea mambo ya maisha yako, na mwisho wa siku akageuza kisigino. Anasema Yesu anasema wale, anasema Daudi anasema wale waliokula pamoja nami wamenigeuzia kisigino, kisogo, wamenigeuzia kisogo. Ndio ambao wamemgeuka, walikuwa kwake lakini hawakuwa wa kwake. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Anasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda pamoja nao. Manake hiyo kujihudhurisha ni kikao, walikuwa wanaenda kwa ajili ya kikao. Kuna jambo walikuwa wanataka kujadili na Mungu. Anasema walipokuwa wakienda, Shetani naye akaenda pamoja nao. Na Mungu, kwa sababu Mungu anaona, wana wa Mungu inawezekana hawakujua kama shetani ameenda pamoja nao. Mstari wa 7, Mungu kwa sababu anaona akaangalia, Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Mbona hiki sio kikao kwa ajili yako? Umekujaje kujaje hapa? Unajua kuna ile unaingia mahali alafu anaanza kuuliza, wewe umeingiaje ingiaje hapa? Tuelezee. Tuelezee. Hawataingia kwenye vikao vyetu na Bwana kuanzia sasa katika jina la Yesu. Lakini kwenye vya kwao tunaingia kwa jina la Yesu. Anasema ndipo shetani akamjibu Bwana kusema, Bwana, nimetoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huko na huko. Mstari wa 8. Bwana akamuuliza. Sasa ikabidi Mungu aanze kuongea naye. Baada ya kuelezea kwamba nimetoka kwenye kuzunguka zunguka, Mungu akajua katika kuzunguka zunguka kwake anaweza kawa ameshapita nyumbani kwa Ayubu. Akamuuliza, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa 9, Shetani akamwambia Mungu, hujasema uongo. Kwa habari ya Ayubu kukucha wewe, kwa habari ya Ayubu kuepukana na uovu, haujasema uongo. Anasema ndipo shetani akamjibu Bwana akasema, je, huyo Ayubu nafikiri anakutumikia wewe bure, anakupenda wewe bure? Unafikiri anakucha tu wewe bure? Mstari wa 10 akasema, uoni kama umemzingira, umemwekea ukigo, wigo, umemzingira kwa wigo kila upande, pamoja na nyumba yake, Pamoja na vitu vyote alivyonavyo, na kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Nyanyua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu natangaza kwa kila aliyekuja mahali hapa, yeye pamoja na familia yake na wale wanaofuatilia kwa njia ya mtandao na wote wanaoyaomba maombi haya kutokea mahali popote walipo, natangaza wigo wako uwazingire kuanzia sasa, uwazingire wao pamoja na nyumba yao pamoja na vitu vyote walivyonavyo, na natangaza kazi za mikono yako zibarikiwe kuanzia sasa. Waanze kuona maongezeko, waanze kuona mazidisho, waanze kuona ukuaji. Jina lako likue, jina la biashara na kampuni ulionayo ikue katika jina la Yesu. Na natangaza mali yako ianze kuongezeka katika nchi ya Tanzania, waanze kuongezeka. Uwe na vitu kila nchi, uwe na vitu kila mkoa, uwe na vitu kila wilaya, uwe na vitu kila kata, kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Na imekuwa katika jina la Yesu. Mali ya Ayubu ilikuwa ikiongezeka, maana shetani alikuwa anaona maongezeko. Safari uongezeke mpaka shetani aone umeongezeka. Mstari wa 11, shetani anaanza kumshawishi Bwana kwenye hichi kikao. Anasema, lakini nyoosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakufuru mbele za uso wako. Ni kikao hiki. Kumbe hata shetani anaweza akahudhuria vikao vya mbinguni, anaweza akahudhuria. Anaweza akahudhuria. Na shetani huwa akienda, kazi yake kubwa ni kupeleka mashtaka. Biblia inasema shetani ni mshtaki wa ndugu zetu. Huwa anaenda na hati ya mashtaka. Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 13, anasema shetani anatushtaki mbele za Mungu usiku na mchana. Maana yake muda wote ni muda wake wa kuandika mashtaka. Anapitia maisha yako, anaangalia mahali fulani ulifanya kitu fulani, anaandika. Mahali fulani ulifanya jambo fulani sio zuri, anaandika. Mahali fulani ulifanya jambo fulani, anaandika. Ili mchana unapofika anapeleka listi yake, anaenda na listi yake mbele ya Mungu. Anasema, anamwambia Mungu, unamwona huyu mtumishi wako Pastor John Daniel, unamwona mambo yake ni haya na haya na haya. Ufunuo 12 mstari wa 10 anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, naye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Na moja ya kazi ilimleta Yesu duniani ni kushughulika na mashtaka. Kushughulika na mashtaka. Biblia inasema kwenye Wakolosai ya kwamba ile hati ya mashtaka aliigongomelea pale msalabani isiwepo tena. Kwa shetani akienda kwenye vikao vya mbinguni, kazi yake kubwa ni kwenda na jina la mtu. Anaenda na jina la mtu. Anaenda na jina la mtu. Safari tunamtaka mama fulani, ana kiherehere, anaombaomba sana. Tunamtaka dada fulani, ana kiherehere, amewaambia watu lazima mwaka huu afanikiwe. Tunamtaka mshirika fulani kwenye ile kanisa, ana kiherehere, anamwombea mchungaji sana. Tunamtaka yule kijana fulani pale kwenye kanisa, muda wa sifa huwa anacheza sana ule muda wa sifa, na sisi tunajisikia vibaya. Shetani anajisikia vibaya unachofanya chochote kwenye nyumba ya Mungu. Safari hii wakilitafuta jina lako wasilione kwa jina la Yesu. Nasema wakilitafuta jina lako wasilione kwa jina la Yesu. Wakiitafuta nyumba yako wasione kwa jina la Yesu. Wakiitafuta biashara yako wasione kwa jina la Yesu. Kila mashtaka ambayo angeandika yafutike, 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 yafutike kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu. Jina lako safari hii aliendi tena kwenye kikao cha mashtaka, aliendi tena. Aliendi tena. Nimesema tena aliendi tena. Nimesema tena aliendi tena. Nimesema tena aliendi tena. Hayo mashtaka ambayo shetani ameanza kutengeneza ili uporomoshwe na Bwana, ili upigwe na Bwana, kibali ambacho shetani ameenda kuomba kwa Bwana ili aje akushughulikie, hicho kibali tumekiondoa. Hakipo. Sema hakipo. Sema hakipo. Sema hakipo. Sema hakitaachiliwa. Sema kila kibali ambacho ufalme wa giza unakiomba kwa Bwana cha kuniangusha, cha kunidhuru, cha kunirudisha nyuma, hakipo. Na ni kama vile useme kwa ujasiri, sema hakipo. Sema tena hakipo. Sema kibali cha hasara hakipo. Kibali cha magonjwa hakipo. Kibali cha mauti hakipo.
Kwa jina la Yesu. Kumbe pia hapa tunapata siri. Shetani hawezi akafanya jambo kama hajaruhusiwa na mamlaka iliyo kuu. Safari tumefunga. Na Biblia inasema sisi tukifunga duniani imefungwa na wapi pia? Na mbinguni. Maana yake tunavyofunga leo, tunavyoondoa kila kibali leo, na mbingu zinafunga, haruhusiwi kupokea kibali tena. Watoto wako hawatadhurika tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kile kibali cha kusababisha ajali, kile kibali cha kusababisha mabaya, hatumekifunga duniani na mbinguni kwa jina la Yesu. Hakipo. Hakipo kwa jina la Yesu. Na kibali cha shetani kuidhuru Tanzania hakipo. Kibali cha shetani kuinua mtu wake ndani ya Tanzania hakipo. Watawala wote wanaotegemea uchawi, wanaotegemea nguvu za giza, mwaka huu tumefunga, tumeloki rohoni, tumeloki mwilini. Hamna kupenya kwa jina la Yesu. Hakuna kupita kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye anategemea nguvu za shetani, anategemea ufalme wa giza, kila mwana wa ibilisi tumekufungia kibali, tumekufungia kibali. Hakuna kibali, hakuna kibali. Sema hakuna, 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 hakuna kwa jina la Yesu. Shetani anaomba kibali aje amdhuru Ayubu. Maana yake ukiwa mtakatifu, shetani anakuwa hana kibali cha kukudhuru mpaka aruhusiwe. Ila ukikosa utakatifu anaweza akakudhuru kwa namna yote. Ndio maana zingatia hiyo kumcha Bwana, zingatia hiyo kumcha Bwana. Kwa sababu kigezo ambacho shetani anakisema kinachofanya Ayubu alindwe, anasema kwani unafikiri huyu Ayubu anamcha Bwana bure? Je, hujamzingira kwa ukigo kila upande? Maana yake moja ya faida ya kumcha Bwana ni unazingirwa na Bwana. Haleluya. Haleluya. Sasa ngoja nikuonyeshe vikao hivi vya mbinguni tunaweza tukavifanya hata tukiwa hapa ibadani. In fact, ibada ni kikao. Andika kabisa, ibada ni kikao. Ibada ni kikao. Tunapokutanika kama hivi, tupo kwenye kikao. Tupo kwenye kikao. Na kama tupo kwenye kikao, usisinzie kwenye kikao. Ukisinzia kuna ajenda zitakupita. Kama tupo kwenye kikao, usichoke ukatoka nje ukapunge upepo. Ule muda umetoka nje ukapunge upepo, kuna ajenda zinakupita. Kuna mambo yalihitaji useme ndio na mengine yalihitaji useme hapana. Kuna mengine yalihitaji useme amina, kuna mengine yalihitaji useme nakataa. Lakini wakati ambao umetoka nje ukapunge, ndio wakati ambao ajenda ya kusema nakataa ilikuwa inapitishwa kwenye kikao. Ukiona mtu atulii kwenye ibada, ni mtu ambaye adui anajua kwenye kikao hiki kuna baraka zake, na kwa sababu hiyo anamuondoa. Wakati ambao kuna tamko lingetamkwa kutoka madhabahuni ya kwamba mwaka huu hautakufa kwa jina la Yesu, wengine watakuwepo watasema amina, watasema na hiyo hivyo, yeye wakati huo atakuwa hayupo, hayupo, na hapa anakuwa amekutenda kwa akili. Ndio maana unapokuja ibadani pia jikaze, wakati mwingine jikaze. Ukiona usingizi unakuja jikaze, usilale. Ibada nimesema nini? Ni kikao. Kitabu kile cha Isaya 44 mstari wa 26. Isaya 44 mstari wa 26. Mungu anasema njooni tusemezane. No, hapa anasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Anasema leteni hoja zenu zenye nguvu, asema Bwana. Isaya sura ya kwanza pia mstari wa 18 anasema njooni tusemezane. Njooni tusemezane, asema Bwana wa majeshi, ijapokuwa dhambi zenu zimekuwa nyekundu kama damu, nami nitazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Maana yake ibada ni njia yetu ya kusemezana, ya kuzungumza, ya kukubaliana, ya kupitisha mambo ambayo tunataka yatokee na ambayo hatutaki yatokee tunayakataa katika jina la Yesu. Kila unayekuja kwenye ibada ni fursa yako ya kujadiliana na Mungu na kupitisha ambayo anatakiwa kupita na kuzuia ambayo hapaswi kupita. Ibada ni kikao. Mungu anasema njooni tusemezane. Maana mlango uko wazi kwa ajili ya yote. Ndio maana anasema wanapokusanyika wawili watatu kwa jina langu, nini kinatokea? Mimi nakuwa niko pamoja nao. Kwa nini? Kwa sababu ni kikao kinaendelea. Ni kikao kinaendelea. Ni kikao kinaendelea. Nyumbani unapokuwa na familia yako, umekaa na watoto pale, umekaa na mister pale, fanyeni ibada ya familia. Mnapofanya ibada ya familia, Mungu anakuja. Mungu haji kwa sababu mchungaji amekuja. Ha? Mwambie jirani yako, Mungu haji kwa sababu mchungaji amekuja.
Mbona umwambii sasa? Unamwambia kilegevu legevu. Mwambie Mungu haji kwa sababu mchungaji amekuja. Mwambie Mungu anakuja kwa sababu mmekutana wawili kwa jina lake. Hiyo neno kwa jina lake maana yake ni watu ambao mnamtaka, ni watu ambao mnamtafuta, ni watu ambao mmeokolewa na damu yake. Tunapokutana, kila muda tunapokutana, kila muda tunapokutana, wawili watatu, kuanzia tu wawili tunapokutana, na Mungu naye huwa anatokea katikati yetu. Kwa hiyo hata ukiwa na mtoto wako pale nyumbani, ndio uko naye pale nyumbani, as long as wewe unamwamini Kristo na yeye umemsaidia ameweza kumwamini Kristo, mkikaa pamoja mkaanza kuomba, na nikwambie Mungu anakuwepo katikati yenu. Hakuna wa kuwazuia. Na anasema ikiwa Bwana yuko upande wetu, je, ni nani atakayekuwa juu yetu? Maana yake hakuna kinachoweza kuwa upande wenu au kinyume chenu. Hakuna kinachoweza kuwa kinyume chenu kama Bwana yuko upande wenu. Mnapokutana wawili na kuomba, omba kwa sababu Mungu yupo katikati yenu. Usije ukasema eti siwezi kuomba kwa sababu hatuna mpiga kinanda, angetupigia kinanda hapa. Sio kinanda kinamleta Mungu. Ni watu wawili watatu waliokusanyika kwa jina la Bwana. Kikao kinafanyika wanapokuwepo kuanzia watu wawili. Halo. Halo. Mwambie jirani yako kuanzia leo usikose ibada yoyote. Unakuwa unakosa vikao vya familia. Mwambie usikose ibada yoyote. Anayekosa ibada anakosa nini? Kikao cha familia. Sasa leo si tuwaseme wasiohudhuria, si tuwaache? Tuwaseme au tuwaache? Au tuwaseme? Aya, ngoja nikupe andiko lingine tena. Isaya 54 mstari wa 15. Isaya 54 mstari wa 15. Hivi sasa ni vikao ambapo pia hata unavyoona wachawi wanakutanika, wao pia wanakuwa na vikao vyao. Kabla sijaongelea aina yao ya vikao, anasema tazama, yamkini watakusanyana. Maana wanakusanyana kwa lengo la nini? Kikao. Kuna mashauri wao yanatungwa kwenye kila kikao. Anasema lakini si kwa shauri langu, wote watakao kusanyana kwa juu yako wataanguka kwa ajili yako. Kila ibada ni kikao. Kila ibada ni kikao. Ndio maana Waebrania amesisitiza, anasema msiache kukusanyika. Msiache kukusanyika. Kwa nini msiache kukusanyika? Kwa sababu anayekuja kwenye ibada anakuwa amekuja kwenye kikao. Na kila anayekuja kwenye kikao anakuwa na nafasi ya kushiriki maamuzi, kushiriki, kuchangia hoja, kusema anavyotaka iwe, kukubali ambacho anataka kukubali au anakitamani kitokee. Amen. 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 Aya. Aina ya pili ya vikao, hii ni aina ya mwisho naiongelea hapa kwa leo. Alafu kesho tutadili na vikao vya kishetani. Tutadili navyo na kuvipangua na kuviharibu katika jina la Yesu. Na nitakuonyesha vinafanyikaga wapi, nitakuonyesha ajenda zao kubwa huwa ni nini, ili tunapowapiga tuwapige pale pale kwenye mshono. Lugha ya vijana wanasema amepiga pale pale kwenye nini? Kwenye mshono. Pale pale ambapo tutakiwa kupiga, pale pale tunapiga. Vikao vya kibinadamu au vikao vya wanadamu. Vikao vya kibinadamu au vikao vya wanadamu. Mwanzo 49 mstari wa kwanza. Mwanzo 49 ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 33. Hadi mstari wa 33. Hadi mstari wa 33. Mimi nitasoma mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, alafu nitaruka nitaenda mpaka mstari wa mwisho wa 33. Anasema hivi, twende 1 2 3. Angalia vikao vya kibinadamu sasa. Hivi ni watu kwa watu wanakaa. Tunamsuluhisha. Jafari anatusumbua kwenye familia. Tumfanyeje? Tumuite, tumketishe, tuongee naye. Anasema Jordan anatusumbua kwenye familia. Tumuite, tumketishe. Abduli amekuwa mkatili. Tumuite, tumketishe. Angalia, anasema Yakobo akawaita wanawe akasema kusanyikeni. Amesemaje? Kusanyikeni. Hilo neno kusanyikeni, njooni kwenye kikao. Njooni kwenye kikao. Anasemaje? Ili niwaambie yatakayowapata katika siku za mwisho. Rudi mstari wa kwanza. Rudi mstari wa kwanza. Kusanyikeni. Na ajenda ya kikao hiki ni ili wapate kusikia mambo yatakayowapata. Maana wapokee unabii. Wapokee unabii wa maisha yao. Unaweza wewe kama mzazi ukafanya pia aina hii ya vikao. Kusanya watoto wako, unaanza kuwatabiria, watamkie mambo unataka kuona yatawapata maisha yao.
Tamka, tamka, hata kama yatatokea ndani ya miaka 20 ijayo, ndani ya miaka 50 ijayo, tamka. Kama mzazi, Mungu amekuchagua kuwa mwenyekiti wa kikao cha familia yako. Kama mzazi, Mungu amekuchagua, una uwezo wa kutamka mambo unayotaka yawapate watoto wako na ambayo pia hautaki yawapate watoto wako. Waite, wakusanye na uwaambie, wanangu, kuanzia leo ninawatamkia kwa jina la Yesu, katikati yenu hakuna atakayekuwa dhaifu duniani katika jina la Yesu. Katikati yenu hakuna atakayepuuzwa kwenye kizazi chake. Hakuna wa kuwa shoga, hakuna wa kugeuka na kuwa msagaji, hakuna. Nakataa kwa jina la Yesu. Nawatangazia wanangu, nyie mtalibeba jina la Bwana hata kwenye uzee wenu kwa jina la Yesu. Nawatangazia wanangu, nyie mtakuwa na sifa njema, mtakuwa wa kuigwa kwenye kizazi chenu katika jina la Yesu. Wanangu, mtatembea kwenye neema isiyokuwa ya kawaida. Mimi baba yenu nimeishia hapa, nyie mtaenda hatua 10 mbele kuliko mimi, mtakuwa mara 10 bora kuliko wengine. Nawatenga na roho za kifamilia, nawatenga na nguvu za kifamilia. Natangaza nyie muende mvuke mipaka ya nchi, nyie muende. Na mimi ndivyo ninavyotangaza mambo haya kwa kila mtoto wa kiroho wa baba ambaye tuko naye hapa katika jina la Yesu. Kwa neema iliyoko juu ya baba yetu, wewe utafanya zaidi ya wengine kwa jina la Yesu. Wewe ni ishara na ajabu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hautaishia wengine walipoishia katika jina la Yesu. Wewe ni mara 10 bora kuliko wengine katika jina la Yesu. Roho ya ubora iko ndani yako, amina yako iko chini. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Natangaza kuanzia leo, lolote ambalo utaweka mkono wako kulifanya lifanikiwe kwa jina la Yesu. Nasema lifanikiwe kwa jina la Yesu. Nasema lifanikiwe kwa jina la Yesu. Vinavyoharibu wengine havitakuharibu wewe katika jina la Yesu. Vinavyozuia wengine havitakuzuia wewe kwa jina la Yesu. Nenda ukavuke mipaka kwa jina la Yesu. Nenda ukafanye zaidi ya matarajio, zaidi ya uwezo wako, zaidi kwa neema ya Bwana inayokujia juu yako sasa hivi katika jina la Yesu. Na imekuwa, sema na imekuwa. Geukia jirani yako mwambie na imekuwa. Mwambie kuanzia leo tarajia kuniona nikiwa nimekuzidi. Mwambie tena, mwambie tena, kama ana wivu tena na umwambie vizuri. Mwambie kuanzia leo tarajia kuniona nikiwa nimekuzidi. Kuna mtu amejisikia vibaya. Kama unajisikia vibaya hujamwambia jirani yako, hebu mwambie tena, kuanzia leo tarajia kuniona nikiwa nimekuzidi. Nitakuzidi hela, nitakuzidi upako, nitakuzidi neema. Kuanzia leo tarajia kuniona nikiwa nimekuzidi. Kwa hiyo sijajua ni nani amemzidi mwenzake, kwa sababu kila mtu amemwambia mwenzake. Ila wote sisi ni bora katika jina la Yesu. Anasema Yakobo akawaita akawaambia, kusanyikeni ili niwaambie atakayowapata siku za nini? Za mwisho. Angalia, kila mzazi uliye hapa, sio tu Mungu alikupa neema ya kuzaa na kumpa mtoto jina. Kama ulivyompa mtoto jina na likawa la kwake na watu wakaanza kumuita hivyo, una uwezo pia wa kuitamka hatima ya mtoto na kuitabiri. Mtamkie yale ambayo unaamini, hata kama hujayaona, hata kama wewe hukuweza kuyashika, hata kama wewe hukuweza kuyafikia kwenye maisha yako, wewe mtamkie. Na maana mzazi anaweza akabariki na ikawa, na akalaani pia ikawa. Tamka, fungulie milango. Mwanangu, nakufungulia milango ya kuishi na watu wakuu, na kufungulia milango ya kukutana na watu wakuu. Natangaza hautaishia ndugu zangu walipoishia. Natangaza hautakwama pale nilipokwama. Nenda ukawe wa tofauti kwenye kizazi chako. Unamtuma kwa namna hiyo. Biblia inasema hivi, Zaburi ya 127 ule mstari wa 4. Zaburi ya 147, tena tuanzie mstari wa 3 na wa 4. Zaburi ya 147 mstari wa 3 na wa 4 anasema wana wa ujanani ni kama mishale kwenye podo la shujaa. Maanake mtoto wako ni kama mshale. Tafsiri yake ni kwamba wewe ndio unaamua umvute aende umbali gani. Anasema Zaburi 127 ule mstari wa 4, wa 3 na wa 4. Zaburi 127 ule mstari wa 3 na wa 4. Twende haraka haraka. Twende haraka haraka. Anasema tazama, huu ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Mstari wa 4, uzao wa tumbo ni thawabu, maana yake ni baraka. Anasema kama mishale mikononi mwa shujaa Ndivyo walivyo wana wa ujanani. Maana watoto wako ni kama mishale yako, una uwezo wa kuwavuta na kuwaelekeza kwenda popote ambapo unataka uende. Watoto wangu nawavuta leo, nawapeleka Ikulu kwa jina la Yesu. Nawavuta leo, nawaingiza kwenye wizara fulani, nawaingiza, nawaingiza. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo natamka kwa uzao wangu nilionao na utakao kuja katika jina la Yesu, nawatamkia kwa jina la Yesu, katikati yenu hakuna atakayezuiliwa na magonjwa wala umaskini wala hali ya taifa, kwa jina la Yesu. Nyie mtavuka mipaka, mtakuwa tofauti kwenye kizazi chenu katika jina la Yesu. Nyie mmebeba baraka, hakuna laana ya kuwazuia, hakuna matamko ya kuwazuia, hakuna vikwazo vya kuwazuia. Wanangu nawavusha kwenda ng'ambo ya pili. Kila nafasi mtakayoiendea natangaza mkashinde, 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 mkashinde kwa jina la Yesu. Watoto wako ni mishale yako, una uwezo wa kuwarusha kwenda unapotaka. Anayeamua watoto wake waende umbali gani ni aliyezaa. Aliyezaa ndio upinde. Wewe ni upinde, watoto wako ni mshale. Upinde unapovuta, ukirudishwa nyuma sana, unaachia mshale, unaenda mbali sana. Maana yake wewe, cha kwanza kutoka kwenye ile andiko, cha kwanza, kama watoto ni mishale, cha kwanza, kila mshale unakuwa na makali kule mbele. Wewe ndio unaamua watoto wako wawe na makali kiasi gani. Lakini cha pili, mshale huwa unaelekezwa kwenye target fulani. Maana yake anayeamua watoto wako walenge nini, tafsiri yake ni kwamba wawe wakina nani kwenye maisha ni wewe. Cha tatu, mshale ukirushwa, anayeamua umbali wa mshale kwenda, ukiachana na hali za mazingira na vitu vingine, ni anayevuta mshale. Maana yake wewe unaweza ukaamua watoto wako waende umbali gani kwenye maisha. Unaweza ukaamua. Sema naweza kuamua. Sema naweza kuamua. Na kuanzia leo nimeamua. Sema na kuanzia leo nimeamua. Mimi niliona kitu baba anafanya. Niliona kitu baba anafanya, baba yetu askofu. Kila asubuhi wala watoto wake wanapoenda shuleni, kila asubuhi, hata kama baba ametoka kwenye mkesha. Ametoka kwenye mkesha amechoka. Ila ile asubuhi wanapotaka kwenda, lazima akamwambie daddy, akamgongea mlango pale, atafungua mlango, ataweka mkono juu yao, atamwombea mmoja mmoja. Baba anatamka leo akienda akili yake iongezeke, ambalo hakulielewa jana alielewe leo. Natamka wewe utakuwa tofauti na wengine kwenye ubora, wewe utazidi. Kama ambavyo yule ndugu kwenye Mithali anasema, katika wanawake nimeona wengi, lakini wewe umewafanyaje? Umewapita wote. Ni anatamka hata kama hajawapita, lakini ataanza kuwapita kwa matamko yako. Tamka. Matamko yako yanampa mtoto nguvu. Shuleni mwalimu wake anaweza kumwambia, wewe kichwa chako kama papai, hauelewelewi, kwa nini kila saa nakwambia unasahau sahau? Na akirudi tena nyumbani na wewe tena unamrudishia maneno yale yale. Mtamkie baraka. Nimesemaje? Nimesemaje? Kuna mtu ana mpango wa kuona watoto wake wanaenda mbali. Watamkie baraka. Tamkia baraka. Watoto wangu wataajiri wengi. Kwa hiyo baba kila siku asubuhi, baba yetu Askofu Dickson Kabigumila anawaita watoto wake wale, wanakuja, anaweka mkono juu yao, anatamka baraka, anatamka baraka, anatamka. Na sasa hivi wako watatu wanaenda shuleni. Kwa hiyo atamwombea wa kwanza Mikaya, atamwombea wa pili Gloriana. No, Sharon, atamwombea wa tatu Gloriana. Alafu wanaenda shule. Nilivyoona hivyo na mimi nimeanza. Sasa hivi na mimi nina mdogo wangu anaenda shule. Kwa hiyo asubuhi ikifika anakuja ananigongea mlango. Kabisa mimi ni intentional, sikudanganyi na kueleza kweli. Anakuja pale na bandika mkono juu yake kwa mamlaka ya jina la Yesu, na asemesha hiki kichwa, wewe ukawe na akili kuliko walimu wako katika jina la Yesu. Wewe ukawe bora kwenye kila jambo katika jina la Yesu. Na kataa roho ya kusahau. Shule haitakufundisha utundu, wewe utaenda na utakuwa bora. Unaenda na watakunoa uwe vizuri. Au utaenda ukapoteza ada, au utaenda ukapoteza muda, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nikishamtamkia baraka, namwambia haya, nenda sasa. Kuna wakati anakuja kuniamsha. Mfano kama jana nimemaliza ibada hapa, nikaenda kuongoza maombi mahali kwenye kanisa fulani la TAG huko. Sasa wakati wa kurudi natoka pale saa 6 usiku, mvua iko barabarani inanyesha.
Nilikuwa na Pastor Ima, tukanyeshewa, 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 tukafika mahali tukaona tupumzike kidogo. Tukapumzika kidogo, mvua ipungue. Ikapungua. Tumeanza tena kutoka pale tukanyeshewa, ikabidi tukubali sasa tukanyeshewa. Kwa hiyo nilinyeshewa, yani ile mvua tu inanyesha mpaka viatu nimefika nyumbani vimeloa. Sasa nimefika hapa nyumbani saa 9 kasoro. Nikajivuta pale, nikafanya fanya vitu viwili vitatu, nikalala. Nimelala ile saa 12, huyu kijana huyu hapa mlangoni. Di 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 di. Mchungaji. Kuna mtu anataka kumwambia leo nenda bwana, leo sikuombei. Alafu ngoja niwaonyeshe haya mambo yanavyojenga imani. Siku moja akaumwa akapata kama infection kwenye kwapa. Ilikuwa kama allergy hivi. Nikamuombea. Kwanza alikuja akaniambia mchungaji niombee. Nikamuombea. Sasa nikaona yeye anaendelea tu kawaida kama vile haumwi na nini, anaamini mchungaji ameshamuombea na amepona. Sasa baadaye nikaona kama vile hali yake inazidi kuwa mbaya zaidi. Ikabidi nitafute mtu, nikamwambia chukue mtoto mpeleke pale hospitalini. Yeye hakujua anaenda wapi, kwa hiyo akavalishwa vizuri. Alipofika pale hospitalini sio siku nyingi, akamuuliza yule aliyempeleka, baada ya kuona anampeleka kwa daktari, akamwambia sisi wachungaji tukiumwa hatuendagi hospitalini, tunaombewa. Huku umenileta kufanyeje na mchungaji alishaniombea? Imagine. Imagine. Ameshajua na yeye ni mchungaji, kwa sababu hapa kila mtu ni mchungaji, hapa hata washirika wote kila mtu ni mchungaji. Ameshajua na yeye mchungaji, anasema sisi wachungaji tukiumwa sio anaogopa sindano, ni imani imeshaanza kuingia ndani. Maana yake mtoto hivi ameshaanza kuamini kwenye nguvu ya maombi. Huwezi kumwambia jambo lolote akalifanya. Anaamini ukimwombea pia imekuwa. Hata kama mtihani, mimi nimejifunza hata kama mtoto mtihani ana uwezo, unajua ana akili, ana uwezo wa kufanya vizuri. Wewe muombee, akienda kufanya vizuri, hata aamini kwenye uwezo wake wa akili, ataamini kwenye maombi yako. Aanze kuamini kwenye nguvu. Sasa hivi Jumapili kanisani aje hajataka sadaka, na sio sadaka tu. Hizi za chenchi yeye kwake sio sadaka. Hizo za chenchi sio sadaka. Haya, mimi sijui hata nimefikaje huko. Nirudi hapa kwenye somo langu. Vikao vya kibinadamu. Rudi pale kwenye Mwanzo 49 nimalizie maandiko alafu tumshukuru Mungu tuende. Anasema Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie atakayewapata siku za nini? Za mwisho. Tamka. Mstari wa pili. Anasema akasema, kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Mstari wa tatu. Akaanza kutoa baraka. Na wale wa kulaani alikuwa na, kumbe fimbo kubwa ya mzazi iko kwenye maneno yake. Angalia, Ruben anaanza kupigwa na maisha baada ya maneno ya babake. Anasema Ruben, huyu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu, malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Unapomtamkia mtoto wako, mtamkie kwa jina la Yesu. Wewe utawapita na umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu na kwa akili na kwa ubora na kwa hekima katika jina la Yesu. Mstari wa 4, Ruben aliharibu. Baba yake akamwambia umeruka mpaka kama maji. Ruben alitembea na mke wa baba yake. Anasema basi usiwe mkuu kuanzia leo, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi. Anasema alikipanda kitanda changu. Maana mzee huyu anamwadhibu mwanae kwa maneno yake. Na Ruben alikuwa na maisha ya ovyo kiasi kwamba hata wakati Musa kuhani wa Bwana anawabariki wana wa Israeli, Musa baraka aliyomtamkia Ruben alimwambia uishi tu na usife. Yaani hakuna kingine alichoongezea. Uishi tu usife. Hakuna kingine alichoongezea. Mstari wa 33. Mstari wa 33. Kwa hiyo aliendelea kutamkia watoto wake 12, akatamkia kila mmoja baraka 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 baraka. Mstari wa mwisho wa 33. Biblia anasema basi Yakobo alipokwisha kuwaagiza wanawe, akakunja miguu yake kitandani, akafanyeje? Akafa. Akakusanywa pamoja na watu wake, manake akachukuliwa kwenye ulimwengu wa roho, manake roho yake ikachomoka ikaenda huko pamoja na wazee wake akina Ibrahim na wengine. Lakini nataka nikuone alifanya kwanza kikao na familia yake. Wosia sio jambo ambalo utakalo litoe mwishoni. In fact, tamka wewe kila siku, wewe mtamkie mwanao kila siku. Anza kupangilia maisha yake kwa maneno yako kila siku. Halo? Halo? Hiki kilikuwa kikao cha nini? Cha familia. Kwa hiyo nimesema aina ya pili ya vikao ni vikao vya kibinadamu. Aya, Ngoja nikupe tena andiko lingine la mwisho, Yeremia 18 mstari wa 18 na 19. Yeremia 18 mstari wa 18 na ule wa 19. Vikao vya kibinadamu. Watu wanaweza wakakaa wakapangilia mambo yao. Anasema hapo ndipo aliposema njooni. Ukishaona tu njooni au kusanyikeni, ujue hicho nini kinatengenezwa hapo, kikao. Njooni na tufanye mashauri juu ya nani? Kwa hiyo hiki ni kikao ambacho watu waliitana wafanye mashauri, maana watengeneze sheria, wayatamkie maisha ya Yeremia. Anasema maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Wakasemaje? Njoni na tumpige kwa njia gani? Mbona hamsomi? Hebu some kipengele cha mwisho. Anasema njoni na tumpige kwa njia gani? Kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Sura 19. Maana kuna watu wanaweza kukusanyika, lengo lao hata umbea ni kikao. Ni kikao kisichokuwa rasmi. Ndio hiki ambacho walikuwa wanakifanya wa jamaa. Yeremia akapiga kelele akasema, Bwana niangalie ukasikie sauti ya wanaoshindana nami. Umbea, masengenyo ni kikao. Ni kikao kabisa ambacho kinaendelea. Na kuna mtu hapo anapigwa kwa ndimi. Ulimi ni silaha. Sema katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Kuanzia sasa natamka kila silaha ya ulimi inayoinuka kinyume nami kuanzia sasa naihukumu, naihukumu, na hukumu maneno yaliyotangulizwa kutamkwa mbele yangu, na hukumu maneno ya kuniangusha, maneno ya mabaya yaliyotamkwa kinyume nami, na ya hukumu kwa damu ya Yesu. Natangaza kuanzia sasa, mimi ni yule ambaye neno la Bwana limesema. Natangaza kwa jina la Yesu, mimi ni yule ambaye neno la Bwana limesema, katika jina la Yesu. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya ibada hii. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya ibada hii. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo. Na kesho tutaanza kwa kuvunja vunja vikao vya wanadamu. Tutaingia mahali walipo, tutapenya kwenye mifumo yao, tutaingia kwenye ajenda zao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maombi ya kesho tunaanza mapema saa 10. Jitahidi uwahi saa 10 kamili, tuanze kuvunja vunja vunja wanayopatana kwenye vikao vyao vya kiroho na vya kimwili. Tupasue pasue na kuharibu, tuvunje vunje na kusagasaga tikitiki katika jina la Yesu. Baba, kila ulimi unainuka ili kunihukumu, ili kumhukumu yote aliyoko mahali hapa, ili kumhukumu masi wako popote alipo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, huo ulimi tunauamrisha kauka kuanzia leo na usiweze kuongea tena. Kila kinywa kinachoinuka kwa ajili ya kumpiga mtumishi wako kwa maneno, ninakiamrisha hicho kinywa kauka kuanzia leo, usiweze kusema tena, usiweze kusema tena, usiweze kusema tena. Kuanzia sasa natangaza katika jina la Yesu, hati yoyote ya mashtaka iliyoandikwa ikapelekwa kwa watu fulani, ili kwa sababu hiyo wakufunge, wakukamate, wakutese, na ifuta, na ichana, na ifuta, na ifuta, na amrisha ulimwengu wa roho usikie kwa jina la Yesu ya kwamba wewe uliyekuja kwenye kikao hiki ambaye ni mwana wa Mungu, tumekubaliana kuanzia leo ya kwamba wewe hauzuiliki katika jina la Yesu, ya kwamba wewe adui zako wanafuatiwa na malaika wa Bwana kuanzia sasa katika jina la Yesu. Anatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba Bwana yuko upande wako, ameshikilia ngao yake na kigao chake, akiwapinga wakupingao, akiwapiga wakupigao, akiwala wanaojaribu kukula katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anatangaza kila uliye hapa umezungukwa na wigo wa Bwana, na wigo wa Bwana, na wigo wa Bwana. Mali zako zimezungukwa na wigo wa Bwana, watoto wako wamezungukwa na wigo wa Bwana katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru katika jina la Yesu. Sema tena, Bwana Yesu, asante kwa maombi ya leo. Ninajiweka wakfu kwa ajili ya maombi ya siku ya kesho katika jina la Yesu. Napokea nguvu ya kuomba, napokea nguvu ya kusoma neno, napokea nguvu ya kufunga katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako. Natamka baraka juu ya sadaka ambazo Bwana anakwenda kutolea kila mmoja aliyehudhuria maombi haya. Neema ya Mungu iwe juu yako. Vikao vyote vinavyofanyika kinyume na wewe havitafanikiwa. Watakusanyana kinyume chako Lakini mashauri yao hayatafanikiwa katika jina la Yesu. Bwana amewanasa wenye hekima katika ila yao. Kila ila kinyume nawe haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Watu ovyo wanaotengenezwa kinyume na wewe hawatafanikiwa katika jina la Yesu. Kila ajenda ya kuzimu ya kupeleka ya kuharibu uchumi wako, ya kuharibu afya yako, ya kuharibu jina lako, kila ajenda ya kuzimu ya kukupukutisha na iharibu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kila mshale wa kuzimu ulioelekezwa kinyume nawe na upangua kwenye ulimwengu wa roho, na upangua kwa jina la Yesu. Na agiza malaika wa Bwana waende mbele yako, waifanikishe njia yako, wakulinde njiani, wakupeleke hadi mahali pale ambapo Bwana amekuandalia katika jina la Yesu. Sema amen. Na imekuwa katika jina la Yesu. Kamata sadaka yako uje umtolee Bwana Yesu. Na wewe ulioko mtandaoni, kamata sadaka yako pale ulipo, tolee Bwana kwa njia ya mtandao. Na wewe uliye hapa, mtolee Bwana Yesu. Tuseme neema pia, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki. Tolee Bwana Yesu. Tumemaliza ibada.